Ndugu wananchi, nina mambo matatu. La kwanza ni kuwapa pole. Pole kwa safari ndefu, pole kwa jua kali, pole kwa njaa, pole kwa kila aina ya usumbufu unaopata.
Asa baba.
Naelewa ya kwamba kila aliyoko hapa hakutarajia kupata usumbufu, aliamini akifika tu anatibiwa na kuondoka, si ndio?
Ndio.
Lakini kutokana na wingi wa watu na mwitikio mzuri, changamoto lazima iwe sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo ombi langu kwenu la kwanza ni kuendelea kuwa wavumilivu, kwa kuwa safari ya matibabu sio safari nyepesi. La kwanza, tuendelee kuwa wavumilivu ili tufike kwenye shauku tuliyokuwa nayo. Tukifanya haraka haraka kwenye tiba, tunaweza kupewa dawa ambazo si za ugonjwa tulionao. Tunaweza kupimwa kipimo ambacho si cha ugonjwa unaotusumbua, na mwishowe tukapata madhara badala ya kupona kama tunavyotamani. Ndio maana naelewa ya kwamba kuna wakati mtu unataka ufike upimo haraka haraka uondoke. Ninakuomba kwa unyenyekevu mkubwa, mwananchi wa mkoa wa Arusha, vumilia, msikilize daktari, fata maelekezo yake. Kwa mfano, kwenye kitengo cha moyo, ile mashine inatumika kupima na kuna muda inatakiwa ipumzike. Ikipumzishwa ile mashine, usilaumu, kwa kuwa ukilazimisha ikupime ikiwa katika mazingira ambayo si stahiki, unaweza ukapata majibu si sahihi, ukapewa dawa ambazo si sahihi, ukaambulia kupata madhara ambayo hatutaki kuyapata. Kwa hiyo niombe sana tupate utaratibu, lakini wakati huo huo tuhakikishe ya kwamba tunasikiliza kwa makini maelekezo ya madaktari wetu. Kwenye afya tusiwe na haraka. La pili, jana tulipata watu waliohudumiwa, juzi walihudumiwa watu takriban 2034.
34
Jana wamehudumiwa watu 4,400.
na 400.
Maana yake ukichukua jana 2034 ukachukua 4,400, jana tu na juzi wamehudumiwa watu 6,434. Leo nina uhakika tutavuka lengo la juzi, la jana, leo tutavuka. Maana yake nini? Maana yake natutaka sisi tuhakikishe tumeongeza dawa ili kila anayepimwa akibainika na tatizo anapewa dawa. Hatutaki ondoke hapa bila dawa. Lakini la pili, kuna vifaa vinatumika, wanaita wataalamu ni detergent, vitenganishi vya maabara, navyo tunabidi tuviongeze.
Vitendanishi vya maabara.
Kwa mfano, mtu anayopima sukari, huwezi kutumia kile kipimo cha sukari ukampimia na mtu mwingine. Lakini pia tunahitaji kuongeza madaktari, tunahitaji kuongeza mabanda mengi zaidi. Kwa hapa nilipo nimeshaongea na Lemo, tunatafuta mabanda mengine, tunatafuta madaktari wengine ili tuongeze kasi ya kuwahudumia. Kuna watu tayari mko kwenye mstari mrefu, hatutaki hata mtu mmoja akose hii huduma.
Kipekee tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi tunavyoongea kuna gari inakuja na madawa ya thamani ya zaidi ya milioni 100. Dawa hizo ambazo Daktari Samia amezitoa kupitia mamlaka yetu ya dawa MSD wako njiani kuanzia saa 8 saa 9 watatua hapa. Lakini pia tumepata volunteer vijana wanaotoka Marekani wanaosomea udaktari na unesi wako hapa zaidi ya 20. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza nguvu ili tuhakikisha kwamba mistari inakuwa sio mirefu, maana mtu anahudumiwa haraka zaidi. Jambo la tatu, kuna watu wanabainika hapa wanapaswa watolewe hapa wapelekwe Mount Meru, au wengine wanatakiwa kupelekwa kwenye kipimo cha MRI. Kipimo hicho kimoja mtu anagharimika zaidi ya shilingi 500,000. Hiyo serikali tumesema tutaibeba.
Amen.
Kwenye mkoa wetu hapa Arusha, kipimo hicho kiko hospitali binafsi tu ambayo ni gharama, na hiyo hospitali mnajua inaitwa nini?
NSK.
NSK. Tayari kuna watu tulishawapeleka kule, wameendelea kupimwa. Kuna mtu mmoja alipofika pale ilibidi apimwe mara tatu, maanake mmoja tutaingia gharama ya kulipia milioni 1,500,000. Lakini tayari wameshakwenda watu, wakifika kule wanapimwa, bili inakuja kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Hapa kila mtu lazima apimwe, na akibainika lazima apewe dawa, na vyote ni bure.